Ni usiku mwingine mkubwa sana wa kutambulisha bendi ya The Mafik ikiwa na memba wapya watatu, akiwa mmoja ni yule yule. Mwenyeji wao ni Hamadai. Hamadai, kwanza tutambulishie wenzako na ujio wa bendi yenu tena upya.
Kwa niaba ya The Mafik mpya ambayo mpo nayo hapa mbele yenu, kulia kwangu hapa kiutambulisho kabisa, huyu anaitwa Wele. Yes. Huyu hapa anaitwa Bosco Tones. Huyu hapa mwisho anaitwa Mixing. Yes, kwa pamoja kimalizia na mimi Hamadai, kwa pamoja sisi ni The Mafik.
Sawa.
Yes, rasmi kabisa.
Wow, hongereni. Mara ya kwanza The Mafik ilikuwa na watu watatu.
Yeah.
Na katika wale watatu bahati mbaya mmoja tuko naye, rest in peace, lakini wawili mlibaki na kundi alikuweza kuendelea.
Yeah. Sure.
Kwa nini sasa hivi mmerudi wanne na yule mmoja ambaye alikuwepo kwenye muungano wa wale watatu mbona hayupo tena?
Kwa haraka haraka naweza kusema kwamba yule wa kwanza, namzungumzia marehemu, Mungu alimpenda zaidi kwa sababu hakuna aliyetegemea, hakuna aliyetarajia, safari yetu ilikuwa nzuri. Lakini pia kwa tuliobakia hatukuweza kusurvive kwa sababu tayari ilikuwa kama pigo kwetu. Na kwa mapenzi kabisa tuliona kwamba bana, kwa hatua hii ambayo tupo nayo kwa muda huu, ngoja kila mmoja aangalie namna yake ya kujitafuta, ili kama baadaye akili zetu zikikaa sawa, tukiamua kukaa sawa sawa, kama hatujaamua pia tuendelee hivi hivi, kila mmoja kujipambania na mitikasi yake. Kwa bahati nzuri mwenzangu kuna njia ambayo ameichagua ambayo tena haiwezi kuwa lolote kwa wakati ambao mimi nimeamua ama management imeamua kufanya ile ambalo limefanyika. Kwa hiyo tayari ni kwamba ukimzungumzia yule niliyekuwa naye tayari ana maisha mengine ambayo aliyeshachagua na sio ya upande huu ambao sisi tunauendeleza. So kipekee kabisa, yani kwanza kwa hii timu ambayo niko nayo inanifanya hata pia nisiweze kuona pengo ama kasoro yoyote kwenye engo yoyote, kwa sababu this is timu ambayo nilikuwa naona kabisa kwamba yes, kwa hii safari ambayo tunaendelea nayo niko na timu sahihi.
Safi. Kulikuwepo na mvutano mkubwa sana kati yako wewe na yule mwenzako ambaye mlikuwa mmebakia, na huo mvutano ukapelekea kila mmoja akawa anasema mimi ndo The Mafik, mwingine akasema mimi ndo The Mafik, yani hivyo. Sasa hivi umesema yeye yupo kachagua upande mwingine, mmeshakuwa na makubaliano kwamba nani ni The Mafik, na kwa maana hiyo tunakuona umebaki, na maana ndo utakuwa kiongozi wa The Mafik, ama imekaje, ama wote ni sawa?
Okay, kwanza hiyo kwamba mimi The Mafik mimi sio, ilikuwa ni namna tu ya kujimwambafai, labda kila mtu atafute namna ya kujipakulia minyama yake, lakini kiuhalisia umeona bana, hatuwezi kuandikia mate wakati wino upo. This is wino. Ndio maana unaona bango jipya kabisa, na hii ndio The Mafik ambayo kwa kipekee wa Tanzania wanatakiwa kupokea kwa kishindo kikubwa. Walikuwa wamesubiri kwa muda mrefu hii timu ama The Mafik kurudi, kwa sababu ukimya ni mwingi, ni timu ambayo walikuwa wanaipenda. Umeona bwana, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na nchi ya Mama Samia ilivyojaliwa vipaji, basi hawa vijana wanatakiwa pia kupewa masikio na macho, umeona bwana, ili kuona kwamba sasa yes, hii ni timu sahihi ya The Mafik.
The Mafik iko chini ya nani? Tujue kuanzia hapo, labda tutajua kwamba The Mafik ni ya nani. Iko chini ya nani?
Solomon.
Solomon ndo mwenye The Mafik.
Yes.
Kisheria anayemiliki hivyo, si ndio?
Yes.
Mlitumia njia gani kukusanya huu mkusanyiko na kuweza kufanya hichi ambacho mnakifanya? Yaani mlifanya challenge ya kutafuta watu ama mlipointi tu na nani aliongoza?
Naweza nikasema kwa haraka haraka, hilo naweza nikasema ni jibu ambalo siwezi nikalijibu sana, lakini management na uongozi kwa ujumla ndio naweza nikasema inaweza kawa na majibu sahihi juu ya hilo. Ila kwa upande wangu nikikujibu kwa haraka tu kwamba The Mafik, mlezi mkuu wa timu hii, unamzungumzia Solomon, ni dadi, ni ndio Mwenye The Mafik yake. Yes.
Okay.
Yes.
Kwa nyinyi mliwahi kuwa pamoja before ama tu yeye kwa sababu yeye ndo mmiliki akasema Hamadai kaa hapa, njoo hapa wewe, njoo hapa wewe, ungeni mwe The Mafik.
Wewe unaonaje?
Lakini pia tukiangalia kwa hawa wanne, kila mtu ana hustlings zake za muziki alizokuwa anazifanya, tukianzia mwishoni mpaka mwishoni kule.
Yeah. Sure. Yeah.
The Mafik inakuja kama kundi ambalo hatutasikia project zako mwenyewe au za yule kule za yule za peke yake, au mnakuwa free kufanya kazi za mmoja mmoja na kundi?
Okay. The Mafik haimzuii msanii mmoja mmoja kuonyesha ama kujiuza yeye binafsi, lakini sio swala la uharaka kwa kipindi hiki, kwa sababu cha kwanza tunatakiwa kwa Watanzania waaminishike na hiki ambacho wanakiona kwa muda huu. Tunahitaji sana kupeleka ama kupush The Mafik kwanza kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote anachokiweza yeye mwenyewe.
Okay.
Lakini kwa muda huu tumefocus kuhakikisha kwamba The Mafik inasimama, then mengine baadaye.
The Mafik haijafikiria kuwa na msanii wa kike au pengine kuna ushirikiano kati ya The Mafik na wasanii baadhi wa kike ambao pengine tunaweza tukaja kuwasikia kama ilivyokuwa kwa Ruby
Hamadai.
Unajua The Mafik kutokea ile awali mpaka hii sasa hivi imepita miaka 4 sasa. Miaka 4 ndio hii The Mafik ambayo unaiona sasa hivi mbele yako.
ambayo imerudi na watu wanne pia.
Yes, wamerudi na watu wanne. So miaka 4 ni mingi sana kwa kujitafakari, kwa kuchunguza nani bora, nani sio bora, nani wa kwenda naye, nani sio wa kwenda naye. Miaka 4 ni mingi sana. Kwa hiyo kiuchunguzi, kiufanisi wa hali ya juu ambao watu wamekaa wamewaza, pengine The Mafik haihitaji mwanamke. Yaani The Mafik kama The Mafik haihitaji kuwa na mwanamke. Japokuwa wanawake wapo wazuri, wanajua kuimba sana, lakini itabakia ushirikiano tu wa project, itatokea labda makolabo na nini na nini, lakini The Mafik kama The Mafik imekuja kuonekana kwamba haihitaji mwanamke.
Okay.
Yeah.
Sababu wewe ni kiongozi wa The Mafik pia. Umeona Mikisinga hapa ashaye kuachia single zake na akafanya vizuri pia.
Yeah.
Watu wengi nafikiri pia watakuwa wameshangazwa kumuona kwenye ile kundi la The Mafik, labda kujipata kwenu kwa sasa hivi labda kutakuwa kunaleta nini kwenye hii industry?
Ndio maana nakwambia kwamba The Mafik hii ni ya moto. Ni ya moto kwa sababu kila unamuona hapa ni wa moto. Umeelewa vizuri. Huenda hujapata bahati ya kusikiliza baadhi ya ngoma za Bosco Tones, huenda ukawa hujapata bahati ya kusikiliza ngoma za Wele, lakini kama nitakufungulia vitabu vyao vya uimbaji, basi mimi pengine naweza nikawa sio kitu.
HAMADAI, mimi ningependa
Yeah.
Usiku The Mafik wanaanza na nini?
kufahamu pengine tunaanza na Mungu. Kwa nini tumeamua kuja na hii slogan?
Basi mengi zaidi kuhusiana na hilo jina ama hiyo title hapo tutakutana nayo ndani.
Okay.
Usiku The Mafik wanaanza na kitu gani?
Tusimalize uondo hapa wote. Yeah?
Usiku The Mafik wanaanza na kitu gani?
Tunarudi tena kwamba sisi tunaanza na Mungu. The Mafik usiku.
Ni utata tu na hakuna taarifa yote ambayo tuliweza kuijua zaidi, labda kama mlikuwa mmejua sababishwa na mtu ama chochote.
Kiukweli kwenye hilo kwa leo, kwa siku hii ya leo, no comment. Yes, kwa sababu ni jambo ambalo tukisema nikianza kulidadavua basi lazima lichukue muda wake. Yaani sio jambo pia la kujibu tu juu juu, lazima liwe na muda wake mzuri. Kwa hiyo kwa muda huu na kwa siku hii ya leo, kwenye huu utambulisho wa The Mafik, naona tungeendelea na mengine kuhusiana na The Mafik.
Sasa tumsikie Mixinga kidogo. Mixinga.
Yo.
Ehe, kwenye kundi umeanza maisha mwenyewe mwenyewe kupambania kombe, sasa hivi umejikutia kwenye kundi, una lipi la kuiongelea The Mafik?
Yo. Kitu ambacho watu hawajui, wakati nafanya kazi zangu binafsi, hii kitu ilikuwepo. Kwa hiyo tuseme labda nilikuwa ndani ya mwamvuli wa The Mafik, lakini nobody knows it. Na kitu kingine, The Mafik ni familia yangu ambayo before hata sijakuwa kwenye mainstream nilikuwa na, yani ni familia ambayo ilikuwa imenilea kabisa kabisa, yani kwamba dream yangu pia ilikuwa ni kuwa The Mafik. The first one, yani the first kabisa Mafik nilikuwa ndo dream yangu kabisa kuwa kwenye hiyo. Kwa hiyo I'm happy to be here.
Sawa, umefanikiwa kutengeneza ngoma kali na
Okay, sawa.
Okay.
tunaona makundi mengine yakianzishwa yanakufa, watu pengine wakatamani kukuona ukienda peke yako kama solo.
Okay.
Haikuogopeshi kuwa katika kundi kwa sababu before ushafanya kazi nzuri na watu wakapokea?
Yeah. Kwanza naomba niiweke wazi. The Mafik sio kundi. The Mafik ni taasisi ambayo Huenda kesho ukasikia tumechukua mtu mwingine, tumeadd mtu mwingine. Kwa hiyo swala la kukaa kuogopa, kuhofia ni Mungu, hivyo vitu vingine ni Mungu, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba hatutatengana, hatuta nini, ni Mungu, lakini The Mafik ya sasa hivi ni familia, sio group as a group, ni familia. Yeah.
Okay, sawa. Tukusikie kidogo mzee wangu ulivyojipanga na kundi lako.
The Mafik ni familia kama ndugu yangu Miki alivyoongea, lakini pia kila mmoja ana inspiration kwa kupitia kundi la The Mafik. The Mafik ni inspiration kwa vijana wengi ambao wanafanya good music, especially kwangu mimi ni mmoja katika vijana ambao wamekuwa wakifanya sana cover. Cover zangu zimekuwa zikifanyika zina mtandaoni, na moja katika kazi za kwangu covers ambazo zimefanya vizuri, zimenifanya watu kidogo wametambue ni Passenger The Mafik. So na leo nipo The Mafik, ni blessing, ni dream come true, na unaona kabisa ni kitu ambacho nina haki ya kupambania The Mafik mpaka ya mwisho, of course. So.
Safi. Kutoka kwako lolote kuhusiana na The Mafik, familia yako mpya.
Okay, mimi nafikiri mengi washazungumza ndugu zangu. Kikubwa tukaenjoy kile ambacho tumewaandalia leo. Wengi mna maswali kwa nini tunaanza na Mungu. Nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kujua kwamba kwa nini tunaanza na Mungu. That's all.
Amwezi kutupa kapela kidogo bana, hebu tutesti call kidogo maana.
Bana, waandishi na Watanzania kwa ujumla, leo ni siku muhimu sana, tarehe 28 Jumanne, tuko hapa.